Yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke, akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja, Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Mithali sura ya 27 mstari wa 18, Biblia inasema, yeye autunzaye mtini atakula matunda yake, naye amhudumiaye bwana wake ataheshimiwa. Yeye autunzaye mtini atakula matunda yake. Tuombe. Mtakatifu Baba wa mbinguni, nakushukuru kwa wema na fadhili zako. Nakushukuru kwa siku hii ya leo uliyoifanya chini ya jua. Nakushukuru kwa ajili ya kila nafsi ya mmoja mmoja uliyoileta katika hema hii. Nakushukuru kwa ajili ya vijana wetu Thobias na Catherine ambao siku ya leo wamekaribia mbele zako ili kuunganishwa wawe mume na mke. Na kushukuru kwa ajili ya wakati huu ambao Mungu umetupa tupate kulisikia neno lako ili kutusaidia katika maisha yetu ya ndoa. Ee Bwana, namuinua kila mmoja mbele zako aliyekaribia katika hema hii. Sema naye, sema na moyo wake, sema na maisha yake. Nami mtumwa wako ambaye nimesimama mbele zako, nitumie kama chombo kusema kile ambacho umekusudia kisikiwe masikioni mwetu. Asante e Bwana, tembea katikati yetu, husika katikati yetu, tuhudumie kama ambavyo umekusudia kutuhudumia. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Siku ya leo nakwenda kusema na wewe kupitia ibada hii ya ndoa, na ujumbe unasema tunza ndoa yako ili ndoa ikutunze wewe. Tunza ndoa yako ili ndoa ikutunze wewe. Tunza ndoa yako ili ndoa ikutunze wewe. Kwa maneno mengine, wewe ulioko kwenye ndoa, kadri utakavyowajibika vizuri kwenye ndoa, maana yake hiyo ndoa pia itakuwa sehemu muhimu katika maisha yako. Kadri utakavyoshindwa kuwajibika, hiyo ndoa itabadilika. Unajua, Mungu amekusudia ndoa kuwa kitu cha furaha, kitu cha faraja, na amekusudia ndoa ziwe paradiso ndogo ndogo, yani watu wawe na paradiso ndogo ndogo hapa duniani. Paradiso ni nini? Paradiso ni mahali pa raha, ni mahali ambapo mtu anafarijika, anajisikia furaha. Mungu amekusudia hivyo. Ndio maana Naomi yule mkwe wa Ruthi anamwambia Ruthi, je, mwanangu nikutafutie raha? Anamuuliza nikutafutie raha, kwa sababu anaelewa kwamba kama ndoa ikiwa kwenye viwango vinavyotakiwa ni mahali pa raha, ni paradiso ndogo. Lakini ndoa isipokuwa katika viwango vinavyotakiwa, isipokaa katika namna inavyotakiwa, inabadilika, inakuwa ni vijehanamu vidogo vidogo. Jehanamu ni mahali pa taabu, mahali pa mateso, mahali pa maumivu, mahali pa huzuni. Sasa usipowajibika kwenye ndoa, inabadilika sasa, badala ya kuwa paradiso ndogo inakuwa kajehanamu kadogo. Sasa mimi nataka ndoa isimame katika nafasi inayotakiwa iwe paradiso ndogo. Na ili iwe paradiso ndogo, inabidi wewe ujitunze, uitunze ili ikutunze wewe. Iwe furaha yako, iwe faraja yako. Haleluya. Ndoa ya Kikristo, nianze na kutoa tafsiri hii kwa sababu dunia ya leo imeharibika. Dunia ya leo imeharibika, na mimi natoa tafsiri ya kibibilia. Ndoa ya Kikristo ni muunganiko, ni muungano wa mwanaume na mwanamke waliokubaliana kuishi pamoja wakiwa mume na mke. Narudia tena. Ndoa ya Kikristo ni muungano wa mwanaume kwa jinsia na mwanamke kwa jinsia waliokubaliana kuishi pamoja wakiwa mume na mke. Na makubaliano hayo ni lazima yapitie katika taratibu zote zinazotakiwa, taratibu za kiroho, yani taratibu za kikanisa, taratibu za kijamii, ndio maana tunakwenda kwa wazazi, sio kuna kitu gani, na kuna taratibu za kisheria, sheria izingatiwe. Haya, ngoja niulize, kama ningekuwa nataka kuuliza kwa watu kwa maana wanisaidie kujibu ningeliruhusu, lakini nitajibu mwenyewe. Nini tofauti ya mwanaume na mume? Hivi maneno haya yako sawa ama yana tofauti? Naam, yako tofauti. Nimesema hivi, ndoa ya Kikristo ni muungano wa mwanamke na mwanaume au mwanaume na mwanamke waliokubaliana kuishi pamoja wakiwa mume na mke. Na hapo tunaposimama kibibilia, maana yake lazima wawe jinsia mbili tofauti. Nini tofauti ya mume na mwanaume? Mwanaume ni jinsi alivyo, jinsia, namna alivyo ndio anaitwa mwanaume. Lakini mume ni neno la kumilikiwa, ni mtu kwa ajili ya mtu fulani. Sio kama unanielewa? Yaani mwanaume ni yeyote. Ni lazima huyu mwanaume ambaye ni kama wanaume wengine akubaliane na mwanamke kama mwanamke mwingine, ili sasa hawa wawe mke na mume. Manake yeye mume kwa ajili yake na yeye awe mke kwa ajili yake. Hiyo ndio maana. Hiyo ndio maana yake. Nazungumzia tafsiri ya ndoa ya Kikristo. Hiyo ndio maana yake. Na hapa naiweka tafsiri hii kwa sababu dunia imeharibika. Leo kuna ushoga, mwanaume na mwanaume wanaoana, mwanamke na mwanamke wanaoana. Yaani dunia imeharibika. Amezungumza baba askofu hapa kwa wale ambao walikuwepo, namna dunia ilivyoharibika. Ni uharibifu mkubwa ambao unaendelea duniani. Ni kweli tuna haya maendeleo ya dunia, lakini humo humo na uharibifu nao unapita humo humo, na hali mbaya zinapita humo humo. Sasa usipojua namna ya kuchambua na kujua wewe unapaswa ukae wapi, utaharibikiwa. Ndio maana tunaweka mkazo ili ieleweke ndoa ya Kikristo ni ya namna gani. Ndoa ya Kikristo ni ndoa ya kudumu, sio swala la siku mbili tatu au kuingia kwa kujifurahisha, kwamba mimi nataka tu nijifurahishe kwa siku mbili tatu, nikiona hainifurahishi na achana nayo. Hapana, sio ndoa ya Kikristo. Nadhani Tobias umeelewa kwamba unapokusudia kuoana na Catherine, maana yake uamuzi wako unahusu maisha yako ya kutoka sasa mpaka utakapokuwa kama mimi kichwani, yani kama nipe kuna unga unga kidogo, hakuna unga. Lakini inawezekana mpaka itakapokuwa Unajua unaweza kuwa kuna unga, lakini sio unga tu, na viungo vinakataa. Unashangaa mgongo, umekaaje? Umekaa hivi. Hebu nanyoka, hii ndio umeishia hapo. Hii maana yake unatakiwa uendelee kuishi kwenye ndoa. Hata kama mashavu yanaanza kukunjana, unajaribu kuyanyosha. Kule kwetu kule tunasemaga uzee mwisho Chalinze. Lakini uzee unaingia mpaka mjini, mpaka chumbani. Sasa unajaribu kurekebisha, unashangaa mambo yanakataa. Yaani hata ikifikia hapo bado unapaswa kuwa na mkeo na unaendelea kuwa na mkeo. Sasa sijui kama umelijua hilo. Umelielewa hilo? Yaani huyo Catherine uliyomchagua unapaswa kuendelea na hivyo hivyo. Sasa na Catherine na wewe, na kwa kweli umechagua handsome. Wewe unaona vizuri, ila yeye hakuoni vizuri, ila anaona hata kama umefunikwa funikwa anaona. Nataka ujue kama umeamua kuingia kwenye ndoa, kuoana na Thobias, maana yake ni maisha yako. Sio umekaa siku mbili sema mimi sijisikii, nilikuwa na yani nitaka tu kujifurahisha kidogo. Hapana. Nimesoma maandiko haya. Biblia inasema Mafarisayo wakamwendea Yesu kumtega, kumuuliza swali la mtego. Wakamwambia, je, kuna sababu yoyote ya kumwacha mke? Ya kumtaliki mke? Yesu akawauliza swali, na yeye anawauliza swali kwa namna fulani, lakini alilijibu mwenyewe. Akamwambia, kwani imeandikwaje huko nyuma huko, hapo Mungu alipomuumba mwanamke na mwanaume, Mungu alisemaje huko nyuma? Anawarejesha hawa ili waanze kutazama Biblia, kumtazama Mungu anatazama nini? Je, Mungu huyu hakumuumba mke na mume? Na hapa ndio tunaelewa kwamba mitala Adamu na baadaye akamletea Hawa. Hakumletea wake wawili, alimletea mke huyu mmoja na mume alikuwa huyu mmoja. Kwa hiyo wakamuuliza hilo swali. Yesu akamwambia, kwani iliamuliwaje, iliandikweje, mnasomaje? Mnayo hiyo Biblia, mnayo hiyo Torati, imeandikwaje kwamba Mungu alipomuumba huyu mwanadamu wa kwanza kulikuwa na nini alichowaelekeza? Akamwambia kwamba Mungu alipomuumba alimuumba mwanamke, mwanaume na mwanamke, akawaunganisha, kisha akasema kwamba wawe mwili mmoja, na kisha akasema aliyowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Kwa lugha nyingine, hakuna kuachana. By the way, kuachana ni matokeo ya matatizo. Lakini pia haipaswi kila tatizo litakalotokea ufikirie kuachana, kwa sababu maisha katika mazingira ya kawaida lazima utakutana na changamoto kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ina maana ukikutana na changamoto katika maisha, basi wewe uwe na suluhisho. Yani umekutana na changamoto wewe na mwenzi wako, ufumbuzi wake ni kuachana? Hapana. Hivi mtu anapofanya biashara, kwamba imetokea tu siku moja amefanya biashara, mahesabu hayakwenda vizuri, mambo hayakwenda vizuri, ndio anasema biashara hii sina haja nayo. Hapana. Anatafuta ufumbuzi wa kwa nini imetokea vile, anarekebisha, kisha anaendelea na shughuli. Kadhalika kwenye ndoa, kutokea changamoto sio sababu ya kufikiri kuachana. Changamoto ni sehemu ya kawaida katika maisha, ila tunatafuta namna ya kutatua changamoto, sio kuachana. Ndio maana Mungu anachukizwa na kuachana. Ukisoma katika kitabu cha Malaki sura ya 2 mstari wa 16, Mungu anasema, mimi Mungu nakuchukia kuachana, asema Bwana. Kuachana ni machukizo.
Kwa hiyo kama uko hapa wewe, pengine inawezekana uko ila sasa una tayari moyoni mwako tayari umeweka wazo la kuachana na mwenzi wako au kumwacha mwenzako. Hebu rekebisha hilo wazo, kwa sababu unatoka kwenye mstari wa Mungu. Rudi kwenye njia kuu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa najua nikisema hivi Thobias na Catherine kwamba msiwe na wazo la kuachana, hawa wanaweza kusema yani hilo wazo hata usiposema, mimi nifikirie kumwacha nani? Sijui, labda Catherine. Huyu wa barafu ya moyo. Na mimi nataka kama ndio unawaza hivyo basi uwaze hivyo hivyo hivyo. Yaani hilo wazo lisiingie kabisa. Na Catherine nikisema msiwe na wazo hilo, unaweza kusema yani sina na nataka usiwe nalo hivyo hivyo, usiwe nalo. Lakini ninaposema haya nayasema kama uwigo wa kuwazunguka itakapotokea pengine kibinadamu katokea kachangamoto, usiingize hayo mawazo, usiyaruhusu kabisa, kwa sababu sio mpango wa Mungu. Unajua, kwa kawaida kitu kinapokuwa kipya, nguo inapokuwa mpya, mtu anaifurahia ile nguo anapoivaa. Na saa nyingine akivaa mpaka na mwendo unabadilika. Yaani kilichosababisha ni kwamba anafurahia ile nguo aliyovaa na mwendo unabadilika kwa sababu ya nguo ile. Lakini muda ukiendelea, nguo ile ile baadaye hafurahiki vile kama ambavyo ulikuwa unafurahia wakati fulani alipoanza kuvaa mara ya kwanza nguo ile ile. Na inawezekana hata ikafika wakati akaidampo tu. Kuidampo manake ni kuiweka mahali fulani wala hahitaji hata kuitazama. Nguo inawezekana kufanya hivyo, kitu inawezekana kufanya hivyo, lakini haipaswi kufanya hivyo ndoa. Halo? Nguo inawezekana, kitu chochote inawezekana, lakini sio ndoa. Ukisoma katika Waebrania sura 13 mstari wa 4 unasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Andiko hilo mara nyingi tunapolitumia, mara nyingi huwa tunadhani wale kule waheshimu ndoa yangu. Ni kweli na wao inawahusu, lakini andiko hilo sio kwamba linazungumzia tu wale waiheshimu ndoa yangu, bali na mimi mwenyewe niheshimu ndoa yangu. Manake na wewe ulioko kwenye ndoa uiheshimu ndoa yako, uijali ndoa yako. Thobias, unaingia kwenye ndoa, manake uijali ndoa yako, uiheshimu, yani ni kitu cha heshima. Catherine, unaingia kwenye ndoa, uiheshimu ndoa, ni kitu cha heshima. Na Mungu anaheshimu. Mungu anajali ndoa. Mungu anajali ndoa. Ndio maana kuna wakati mtu fulani alimchukua mke wa Ibrahim, mfalme fulani hivi. Mungu akaja juu, akamwambia, we umefanya nini? Kwa nini Mungu aingilie kati? Kwa sababu Mungu anajali ndoa. Mungu anajali ndoa. Na ilitokea hivyo pia kwa Isaka. Kwa nini aliingilia kati? Kwa sababu Mungu anajali ndoa. Unajua sisi wakati mwingine hatujali ndoa. Yani swala la ndoa tunaona yani kama kitu cha kawaida, na tunakifanya kuwa kitu rahisi mno, wakati Mungu anathamini ndoa sana. Ndoa kimsingi ndio mahali pa msingi katika mambo yote, mahali pa msingi katika masuala ya kijamii, mahali pa msingi kikanisa, mahali pa msingi hata katika ustawi wa nchi, ustawi wa taifa. Nilikuwa nasoma hivi karibuni nchi kama nchi ya China na baadhi ya nchi kadhaa, lakini ngoja nichukue kidogo ni kote nchi ya China. Nchi ya China miaka ya nyuma walikuwa, kutokana na ongezeko kubwa, yani idadi kubwa waliokuwa nayo, waliamua kuweka sera ya kuzaa mtoto mmoja.
Wameendelea na sera hiyo kwa miaka mingi, lakini baadaye wakaona ile sera imelifanya taifa sasa limekaa vizuri, kule kuzaliana sana kume stabilize, yani wamekaa mahali fulani vizuri. Katika kuendelea kufanya tathmini nyingine wakaona ni kama ile sera tena inafanya tena baada ya muda fulani pengine watu wataanza kupungua. Nadhani kama miaka miwili iliyopita walifanya tathmini, kama sio miaka miwili, miaka mitatu, wakagundua kwamba Wachina wanaanza kupungua badala ya kuongezeka. Na walisema walikuwa wanapungua kiasi cha watu kuna karibu milioni 10 au ngapi zaidi hapo wanapungua kila mwaka. Kwa hiyo wakabadilisha sera, hamasisha sasa, wakaanza kuhamasisha wananchi wao wazae angalau watu wawili. Ni muda kidogo, sio miaka miwili mitatu, ila hiyo taarifa mimi nimezisoma miaka miwili iliyopita. Wakabadilisha sera, na baada ya kubadilisha sera zao wa kuhamasisha wazae angalau watoto wawili, Wachina wameshazoea kuzaa mtoto mmoja. Kwa hiyo ikawa tena lile wazo la kuzaa watoto wawili halipo, kwa sababu miaka mingi wanazaa mtoto mmoja. Kwa hiyo limeshakuwa kama sio tu sera ya nchi, bali ni kama sehemu ya maisha, yani ni style ya maisha ya watu. Kwa hiyo wanazaa mtoto mmoja. Wakaanza kutoa hamasa na kutoa bonus kadhaa, kutoa hamasa ya zawadi mbalimbali. Watu hawashiki ujauzito. Hamna. Tatizo hilo liko Ulaya. Liko Ulaya kwenye nchi nyingi. Nasema nini? Nachotaka kusema ni hiki, kwamba kwenye ndoa ndio msingi pia wa ustawi wa taifa. Kwa maana hii, kwenye ndoa ndio kunapatikana watoto. Taifa lisipokuwa na watoto, maana yake baada ya muda fulani hilo taifa litakwisha. Na hiyo hali ndio ambayo inatokea Ulaya, na hali inaendelea kuongezeka. Sasa sisi tunataka kujenga ustawi kuanzia kwenye ndoa, na Mungu alilijua hilo kwamba hapa kwenye ndoa, kwenye msingi, ndio maana Mungu mwenyewe anaheshimu. Na kama Mungu anaheshimu, maana yake na mimi niliyoko kwenye ndoa niheshimu. Wewe mwenzangu uliyoko kwenye ndoa uheshimu ndoa yako. Ni kweli kunaweza kuwa kuna mapungufu kwa namna moja ama nyingine, lakini hayo mapungufu sio sababu ya kufikiri kuachana. Hayo mapungufu sio sababu ya kwanza kudharau ndoa yako. Hayo mapungufu sio sababu ya kufikiria mawazo mengine ya kutoka kwenye ndoa. Maana kama una mawazo hayo, unatoka kinyume cha mpango wa Mungu. Mungu anasema alichokiunganisha yeye mwanadamu asikitenganishe. Maana yake na wewe mwenyewe ni mwanadamu. Yaani anaposema mwanadamu hazungumzii tu wale, anazungumzia wale pamoja na wewe, pamoja na mimi. Nisitenganishe. Halo? Asante. Inawezekana nikazungumza pengine jambo limekukwaza. Lakini inawezekanaje ndoa iendelee kuwa paradiso ndogo? Nimesema itunze ndoa yako ili ndoa ikutunze wewe. Sasa inawezekanaje ndoa ikaendelea kuwa paradiso ndogo? Kuna wajibu unaompasa kila mwanandoa. Yaani kila mwanandoa akiwajibika inavyotakiwa, ndio inakuwa paradiso ndogo, ndio inakuwa mahali pa raha, ndio inakuwa mahali pa faraja. Kama mwanandoa hakuwajibika, ndio inabadilika kuwa mahali pagumu, mahali pa maumivu. Na sio mpango wa Mungu pawe mahali pa maumivu, hapana. Mpango wa Mungu pawe mahali pa raha. Lakini kuwa mahali pa raha ni lazima kila mmoja atimize wajibu wake. Wewe usipotimiza wajibu wako, utakuwa sababu ya kupafanya mahali pale pawe patabu. Halo? Nikisema hivi unasema mambo yenyewe ndo hayo. Ndo hayo. Na kama unafikiria kwenye ndoa, basi lazima ujiulize kwamba unataka kuingia kwenye ndoa ili